Yes, karibu tena kwenye Rama K Online kama ilivyo kawaida, sehemu pekee ambao waga na kuhabarisha na kupatia all the trending stories kwenye tasnia ya muziki wa East Africa, na leo hii nakwenda kupeleka kwenye industry ya 254 ambapo nakwenda kusogezea list ya wasanii wachanga sana ama wasanii wenye umri mdogo sana kwenye industry ya hapa 254. Na wa kwanza kabisa ambaye yupo kwenye list ya kwangu ni huyu dogo kujulikana kama Juala Superboy. Ni wote mnajua ni moja kati ya madogo ambao wana rap sana. Jamaa anachana sana. Dogo aliingia kwenye game mwaka uliopita, mwaka 2018. Ilikuwepo ni hususan baada ya kurap battle na moja kati ya marapa wakubwa sana humu nchini, namzungumzia Khaligraph Jones. Na dogo right now ni moja kati ya wasanii ambao wana ride high na track ya kwake mpya kabisa ambayo inajulikana kama Fire. Ni dogo ambaye amezaliwa pande za Mathare by the way, na juzi kati kama ulifuatilia story yake, ni moja kati ya wasanii ambao alisema kwamba maisha ambayo anaishi pande za Mathare sio mazuri vile, so anatarajia kuja kukwamua familia yake kutokana na kipaji chake cha muziki. So ni msanii ambaye amechukua nambari ya kwanza kati ya wasanii wadogo ama wasanii wenye umri mdogo sana kwenye industry ya hapa 254. Unakumbuka mwaka uliopita, mwaka 2018, kuna dogo fulani hivi, kasichana fulani hivi amazing ambako kaliwafurahisha wengi sana hususan baada ya kukava nyimbo ya Alicia Keys ambayo inajulikana kama Girl on Fire. Video yake ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na kama unakumbuka fresh, huyu bidada kujulikana kama Amani G ambaye wengi waliona kipaji chake toka kwenye hiyo video ambayo ilikuwa inatrend kwenye mitandao ya kijamii, na baadaye akaweza kusign chini ya lebo ambayo inajulikana kama Pine Creek Records, ambapo aliweza kutoa EP ama extended playlist ya kwake, na right now ameweza kufanya collab na wasanii wakubwa sana humu nchini akiwemo bidada kujulikana kama Vivian. Pia alifanya kazi na Pitson, moja kati ya waimbaji wazuri sana wa muziki wa injili humu nchini, na right now anatamba na kazi ya kwake ambayo inajulikana kama Asante. Ameshirikisha pia bidada dogo mwenzake ambaye anajulikana kama Pendo. Ni mzaliwa Githurai by the way, na ni moja kati ya wasanii ambao pia ameingia kwenye list, msanii wa pili ambaye yupo kwenye list ya wasanii wenye umri mdogo sana hapa 254. Mwaka uliopita, mwaka 2018, Leila Mohamed akiwa na umri wa miaka 13 tu aliwakosha wengi, hususan ilikuwepo ni baada ya kuachia nyimbo ambayo inajulikana kama Wimbo wa Historia, nyimbo ambayo wengi waliipenda. Alikuwa ameelezea historia jinsi gani Kenya 254 tulipata uhuru, na ni nyimbo ambayo ilimweka kwenye map ya muziki wa 254, na pia aliweza kupata msaada kuweza kurekodi na pia akapata management ambayo ilisimamia muziki wake. Right now ama huu bidada kujulikana ama huu dogo wa kujulikana kama Leila Mohamed ambaye ni mzaliwa wa Eastleigh anatamba na kazi ya kwake ambayo inajulikana kama I Believe, kazi ambayo iliandikwa na madogo ambayo inajulikana kama Vijana Barobaro. Ni moja kati ya wasanii ambao pia ameingia kwenye list ya wasanii wenye umri mdogo sana. Right now yupo shule ya upili by the way, na wengi wanamtabiria kwamba atakuja kufanya mambo makubwa sana kwenye tasnia ya muziki wa hapa 254. Watatu huyo. Nani ambaye anachukua nafasi ya nne? Nikita Kering. Unajua ni moja kati ya wasanii ambao waliingia kwenye muziki akiwa na umri mdogo sana, akiwa na umri wa miaka 10 tayari alikuwa ameshaanza shughuli za muziki, na ni moja kati ya wasanii ambao amepata support kubwa sana kutoka kwa wazazi wao. Right now Nikita Kering ana miaka 17 na ni moja kati ya wasanii ambao walipata opportunity ama fursa ya kuweza kujiunga na initiative ya Mr Eazi ambayo inajulikana kama Empower Africa, ambayo shughuli yao nzima ilikuwepo ni kuchukua vipaji hapa Afrika, kuwalea na kuwatangaza kimataifa. Ni moja kati ya wasanii ambao wamepata fursa ya kuweza kuperform stage kubwa na wasanii wakubwa tena sana kwa sio tu 254 ila Afrika kiujumla. Right now nikimzungumzia Kering, anatamba na kazi ya kwake ambayo inajulikana kama Happy With You. Pamoja na haya yote, ulijua kwamba Nikita Kering alishawahi kushinda award ambayo inajulikana kama Pulse Music Video Awards kama wimbo bora. Ilikuwa hapo ni mwaka uliopita, mwaka 2018. Right now Nikita Kering yupo shule na anasomea somo la teknolojia ya biashara diploma. Ina maana kwamba akienda kumaliza itakuwapo ni muziki na biashara mwanzo mwisho. Tukimzungumzia Eko Dydda, ni moja kati ya wasanii wa muziki wa injili hapa nchini, na huyu jamaa ana watoto wake wawili, mmoja ambaye anajulikana kama Keep It Real na mwingine ambaye anajulikana kama I'm Blessed. Wote wana umri wa miaka 7 na 4 mtawalia. Eko Dydda aliamua kufanya kitu cha tofauti, aliamua kuwachukua watoto wake na kuamua kuwa introduce kwenye industry ya muziki at a very tender age. Ina maana kwamba ametaka watoto wafuate ama wafuate footsteps za kwake, na right now watoto waliingia kwenye muziki tangia mwaka wa 2017 mpaka right now 2 years later bado wanafanya vizuri. Right now wanatamba na kazi fulani hivi amazing ambayo walimshirikisha mwigizaji na pia mwanamuziki hapa nchini ambaye anajulikana kama Sabina, kazi ambayo inajulikana kama Rende. Ipo pande za YouTube by the way, nenda cheki kazi hiyo, na ndio wamefunga kesi. Kuna madogo wengi sana wenye umri mdogo ambao waliamua kuingia kwenye tasnia ya muziki wa 254, lakini Rama K Online nimesema sio vibaya leo nikusogezee wasanii watano tu ambao wameamua kuingia kwenye muziki wakiwa na umri mdogo tena sana. Najua wapo wengi, lakini kama kawaida kazi yangu ni kuandalia makala, kusogezana na hakikisha kwamba na kuweka up to date na matukio yote ambayo yanafanyika kwenye tasnia ya muziki wa hapa tu.
54. Mpaka next time, nakumbushanga kitu kimoja, always hakikisha kwamba umesubscribe kwenye hii channel ya Rama K Online, pia unaweka notification button ili mradi uwe wa kwanza kupata matukio yanavyodondoka uraiani. They call me Rama K. Mpaka next time, nasema asanteni kwa kutazama.